600,000 kutoka kwa mzee Samuel Soi akidai kwamba angeweza kusaidia yeye kupata kazi ya watoto wake katika shirika la Kenya Pipeline, na vile vile angeweza kutumia uwezo wake na afisi yake ya hakimu kuweza kuajiri watoto wa Samuel Soi katika idara ya mahakama. Ukweli ni kwamba Victor Ngeno, vile tunavyomjua, yeye si wakili, hajawahi kusomea sheria pahali popote, hajawahi kuwa hakimu, hajawahi kuwa jaji, lakini amekuwa akidai mara mingi kwamba yeye ni hakimu, yeye ni jaji, na ameweza kutapeli watu wengi. Sisi kama shirika la mawakili tunafurahia kazi ambayo imefanywa na idara ya jinai, ingawa imechukua muda mrefu sana. Tunafurahi kwamba hatimaye ameweza kushikwa, na sasa tunavyozungumza na vile mlivyoona, yeye ako chini ya ulinzi mkali wa askari katika Central Police Station wakisimamiwa na CCIO hapa Nakuru, na tunatumai kwamba ikifika Jumanne ataweza kushtakiwa na makosa mengi. Na tungependa kuambia wale wengine ambao wanadai kwamba wao ni mahakimu, wao ni mawakili na wanaweza kusaidia wengine wapate kazi katika idara ya mahakama, na wao hawana uwezo, na wao wafanye na idara ya mahakama, kwamba siku zao zinakuja kuisha, siku za 40 zimefika, tutawaendea, watashikwa, watashtakiwa na bila shaka watafungwa.
Na tukiangazia matayarisho ya uchaguzi mkuu, makanisa, misikiti na hekalu kaunti ya Nakuru yataruhusu tume ya uchaguzi IEBC kufanya usajili wa wapiga kura ndani ya eneo au maeneo ya ibada. Katika mkutano na waandishi wa habari, miungano ya maeneo ya ibada kaunti ya Nakuru ilisema kwamba watashirikiana na tume ya IEBC kwa kukaribisha tume hiyo katika maeneo ya ibada ili kusajili washiriki kama wapiga kura. Viongozi hao walisema kuwa watakuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha waumini kujiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka ujao.
The religious leaders in Nakuru County shall be non-partisan and deliberate in deliberately denying the politician a platform of political speeches and utterance in the places of worship. Conduct mass mobilization of youth to register for forthcoming 2022 generation to counter voter apathy among Kenya citizens. Use religious-owned media houses to conduct intensive and continuous civic education. Engage the IEBC by inviting the agency through church, stock mosque services to register their members as voters. As religious leaders, we shall encourage our faithful to actively participate fully in political parties' preliminary, in quote, nomination to elect credible leaders.
The Nakuru Interfaith Forum shall actively engage in mobilizing and guiding the youth in their civic duty towards peaceful elections. We also appeal to the IEBC, county and national governments to actively engage the youth in the electoral cycle and initiate youth-targeted activities in ensuring they register as voters. We also appeal to the politicians to desist from mobilizing youth to create havoc and violence. We also appeal to youth in various platforms such as transport sector, that is boda boda and the conductors, to resist from being exploited or manipulated by the politicians. They must stand and say no to negative narratives that incite them to cause violence.
Na mbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu Gitau ametaka mazungumzo kufanyika katika juhudi za kumaliza mizozo ya uongozi inayoendelea katika bunge la kaunti ya Nyandarua. Mbunge huyo alisema ugomvi huo umesababisha kudhoofika kwa maendeleo katika kaunti hiyo, wakati wafanyikazi wamekuwa wakikosa mishahara kwa miezi mitatu iliyopita. Akizungumza wakati alipokutana na vikundi anuai vya jamii katika maeneo ya Muthakwa na kaunti ndogo ya Milangine, aliona kuwa miradi mingi ya maendeleo imekwama kwa sababu ya mizozo na kutoa wito kwa gavana Kimemia na spika kuhakikisha mizozo inakoma kwa manufaa ya wakazi.
Siku ya leo niko hapa mbele yenu nikiomba katika kaunti yetu ya Nyandarua kumekuwa na mgogo katika assembly ya Nyandarua. Mimi nataka kutoa mwito kwa viongozi wa assembly ya Nyandarua. Nyinyi ndio mlionekana muko na uongozi mzuri, mkachaguliwa na raia, raia ikatumia muda wao na ikapea wewe kura na wewe ukaingia katika assembly. Mimi naomba nyinyi mtafute amani, kwa maana wakati mnapigana, fahali wawili au dume wawili wakipigana, nyasi ndio huumia. Kwa hivyo nyinyi vita yenu inaleta maumivu katika Nyandarua na raia hawapati maendeleo. Pesa za serikali zimesimamishwa, kwa hivyo mishahara wafanyikazi hawapati. Hospitali hazipati dawa kwa maana pesa zimesimamishwa. Hata upande wa elimu na mambo mengine imesimama. Kwa nini? Mimi nataka muongee.
Ol Kalou, nimekuwa Mirangine, nimekuwa Kajwere, na shida zile ziko hapa ni shida ambazo haziwezi tatuliwa ikiwa the assembly ya Nyandarua Assembly haifanyi kazi. Na ombi la hawa watu ni Kimemia mwenyewe aite hawa MCAs ambao wako na vita, wakae chini waongee, ndio wamalize hii vita na pesa zikuje mashinani. Hapa kuna shida ya maji, kuna shida ya stima, kuna shida ya mahospitali zetu hazina dawa, kuna shida ya barabara, na hizi kazi zote haziwezi fanyika ikiwa pesa hazikuji hapa mashinani. Nimetembea na nimeona watoto wengi wako nyumbani kwa sababu school fees, basari zimefungiwa, haziwezi letwa huku mashinani. Na hii vita yote haisaidii mwana Nyandarua. Kwa hivyo naomba nasihi Gavana Kimemia, wachana na kazi ingine yote, ita ma MCA wote mkae chini, msikizane na ndio kazi iendelee hapa kwetu Nyandarua.
Mbunge wa Mbeere Kusini Geoffrey King'ang'i ametoa changamoto kwa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika eneo hilo kubadili mbinu ili kufikia wapiga kura zaidi katika zoezi linaloendelea la uandikishaji wa wapiga kura. Wito wake umejiri wakati wa usajili mdogo wa wapiga kura katika eneo bunge, na takriban watu 150 wamesajiliwa tangu zoezi hilo lilipoanza siku 5 zilizopita dhidi ya lengo la Wakenya 9,000 kujiandikisha eneo hilo.
And people do not know how do you announce it. Is doing things in an official manner.
Hiyo program ya registrars, wale wana register clerks, lazima isambazwe kila mahali. Tena sisi hapa ni watu wa biashara. Kuna biashara ya miraa ingine inafanyika asubuhi sana, hii inafanyika jioni usiku. Lazima maclerks hao waarifiwe na wajue ni masaa ngapi watapata watu wapi. Kuna watu wako kwa mto huko wanachota mchanga, lazima wafikiwe. Na tumeongea kwamba hiyo program itarekebishwa. Stakeholders watakaa chini, manyumba kumi na ma chiefs na assistant chiefs na other stakeholders watakaa chini waseme kama ni Muraro kuja asubuhi, kama ni Meka kuja jioni, kama ni kule Kinara kwa nyanya enda mpaka kwa maji, usikae kwa town, na hiyo itafanyika vizuri. Kwa hivyo nawaomba watu wa Mbeere South mtokee kwa wingi na muje mchukue kura, mchukue kura. Hiyo program ya registrars, wale wana register clerks, lazima isambazwe kila mahali. Tena sisi hapa ni watu wa biashara. Kuna biashara ya miraa ingine inafanyika asubuhi sana, hii inafanyika jioni usiku. Lazima maclerks hao waarifiwe na wajue ni masaa ngapi watapata watu wapi. Kuna watu wako kwa mto huko wanachota mchanga, lazima wafikiwe. Na tumeongea kwamba hiyo program itarekebishwa. Stakeholders watakaa chini, manyumba kumi na ma chiefs na assistant chiefs Na other stakeholders watakaa chini waseme kama ni Mraru kuja asubuhi, kama ni Meka kuja jioni, kama ni kule Kinara kwa nyanya enda mpaka kwa maji, usikae kwa town, na hiyo itafanyika vizuri. Kwa hivyo nawaomba watu wa Mbeere South mtokee kwa wingi na muje mchukue kura.
Na kutoka kwa taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tunapata fursa ya kumeza kopo la maji, lakini usiondoke, kwani narejea na taarifa zaidi hivi punde.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kwa zaidi ya miaka 15, kampuni ya Kemuma Engineering Systems imedhihirisha ustadi katika ulingo wa kuuza na kuweka vifaa vya ulinzi kama vile CCTV cameras, razor wire fence, electric and automatic gates, access control systems, computerized hotel and offices lock system, automatic and fire alarm systems pamoja na electrical accessories. Pia tunafanya consultation katika masuala yote ya ulinzi. Tunapofanya installation tunakupa warranty na guarantee. Maduka yetu yako jijini Nairobi na viungani mwake. Tutembelee au upige simu kupitia 0712 828896 au 0721 250846. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Ninakusalimu sana mtazamaji wa Mwangaza TV. Kwa majina naitwa Rusi Popote. Mimi ndio nimekuimbia huo wimbo unaitwa Ruhia Rwe Maguta. Na ukitaka kupokea huo wimbo ukuwe kama sikiza tune ya simu yako, uta dial *860*907# na utakuwa umepokea huo wimbo na utakuwa umesupport uimbaji wangu, na Mungu akubariki sana. Na muendelee kutazama Mwangaza TV.
Je, umekuwa ukitafuta mahali pazuri ambapo unaweza kodishwa sehemu ya ofisi ya mabiashara? Suluhu la kudumu limepatikana. Jewel Complex ni jumba lililoko katika eneo la Roysambu Roundabout mkabala na TRM. Jewel Complex ni jumba la kisasa ambalo limejengwa kwa ustadi likiwa na sehemu kubwa ya kuegesha magari, stairs za kukuwezesha kufika orofa tofauti tofauti na lift ni za kisasa ili kukuokolea wakati. Kuna sehemu ambazo unaweza weka biashara yako na pia nafasi kubwa za ofisi zimetengwa. Kuna nafasi chache zilizosalia kwani tayari 80% zimekodishwa. Usalama ni wa kiwango cha juu na pia kuna maji na stima na backup generator ili kuhakikisha kuna umeme kila wakati. Usafi umezingatiwa na pia malipo ni nafuu yenye kiwango cha uwezo wako. Fanya hima ili kutoa sehemu chache zilizosalia. Kwa habari zaidi na pia kuelekezwa, piga simu nambari 0736 783 689, 0736 783 689. Jewel Complex, hapa ndipo.
Mwangaza TV, tumaini lako.
Naam, shukran kwa kujumuika pamoja nasi na karibu. Taasisi ya KCB imetia sahihi ushirikiano na serikali ya kaunti ya Meru ambayo itawezesha vijana 400 kufundishwa chini ya mpango wa Giza E4D kwa kipindi cha miezi 24. Chini ya makubaliano haya, kwa kila kijana ambaye benki la KCB litafadhili, serikali ya kaunti ya Meru itafadhili kijana sawia kama benki hilo litakavyofadhili.
Today I'm a very happy man because I've come to renew old friendships. We are here to sign a memorandum of understanding, and between us as the county government of Meru and the Kenya Commercial Bank through the KCB Foundation. So it's a very, very happy moment for us. So for us, this is what we're here for, and this is the biggest support we can give, the biggest legacy we can leave for our youth is to skill them so that they can have power to transform themselves and transform the society around them. So I'm very, very happy to partner with the KCB Foundation. Last time you gave us 50 million when we were starting the project, and it really helped because we took 600 students to Meru National Polytechnic, and all of those students are working either in their own businesses or others are employed. Unasikia wengine wameenda Sudan. We met others in Ngong, etc.
And we are excited to be here today to commission the first batch of beneficiaries under the partnership between KCB Foundation and GIZ under the E4D Skill Employment Increasability Program. So we are excited today. Today we have signed the MOU with the County Government of Meru. Within the MOU, we are going to train 400 students. For every cent that the county puts in, KCB Foundation will match. And through that, we'll be able to train 400 students for the county. We've already done a cohort of about 150 in Mitungu, which again today, the function was really to commission the students. So the program is a partnership between KCB Foundation and German Development Corporation through the GIZ, the E4D program, which basically looks to skill the youth, provide them with technical skills. We provide them with toolkits and provide them with low-cost financing, a seed capital for them to kickstart their enterprises under Tujiajiri.
Na idadi ya Wakenya wanaotafuta huduma za tiba ya mwili katika vituo vya afya vya umma na vya kibinafsi inaongezeka kwa sababu ya kuongezeka kwa matatizo kati ya watu wanaougua magonjwa. Msimamizi wa matibabu ya hospitali ya kufundisha na rufaa ya Nakuru, Daktari Aisha Maina, amesema ingawa huduma hapo awali zilitumiwa sana na wahanga wa kiwewe na ajali, kundi jipya linaibuka kutoka kwa idadi inayoongezeka ya wagonjwa walio na hali ya neva ambayo husababishwa na ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu.
I also want to reiterate that the donation that we are making today is only a start of a long-term partnership. As a group, we've had a lot of collaborative relationships with the communities that we serve, starting from West Kenya, where we have a company down there in Kakamega, in Nairobi, in Elburgon, down in Homa Bay, and now in Nakuru. We take these partnerships very seriously.
Our physiotherapy department is one that deals with more of offering physical exercises to our patients. The patients vary. They come from different departments within the hospital. Most of them need exercises because of they have undergone some operations like cesarean sections. Others have gone through surgeries because of fractures of the bone. Others because of children who have been born with physical disabilities. Most of them will require this physiotherapy for the rest of their lives.
Therefore, Menengai Oil Refinery today has shown a kind gesture by giving us commodities or equipment that will make life easier for our patients who are going through this physiotherapy. Every month we see about 1,700 patients in the physiotherapy department, of which about 15% are children. You will notice that in Kenya, the Department of Physiotherapy most of the time is not highlighted as it's meant to be.
The county government of Nakuru gives the biggest budget for the management of health. And this facility here is our biggest facility in health and does not serve people only from Nakuru County because it is a referral facility. It's a level 5 hospital. So most of the counties surrounding us don't have the kind of facilities we have here. And therefore you can see that our reach is wider than within our county borders. So we want to thank you profusely. A society is judged on how it treats its lowest. I am a doctor and I can tell you, whoever you are, when you are sick, you are at your lowest. So when we have this kind gesture of taking care of our patients and our clients for that matter, we really know that you feel like us, the people who see and serve the clients daily.
Na kwenye taarifa nyingine, gavana wa Nyeri ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la kamati ya elimu katika baraza la magavana Mutahi Kahiga leo amezindua kitabu kipya kuhusu mafunzo ya kiufundi humu nchini.
We are a technical education training NGO. We train young people mostly from vulnerable backgrounds. And the reason we are here is because we wanted to launch a book that we have published that tells the story of our journey in this country for 10 years and the work we have done with the people of this country. We started our very first county after Nairobi was Nyeri, and we have more than 8 years of a relationship with the Nyeri team, including the governor's team. We came to see the governor for three reasons. One, to say thank you for the support. We would not have gotten where we are without really, really support going even beyond the call of duty, if I say that. But the second one was to exploit an opportunity. The governor of Nyeri is known as an educationist, perhaps even more than as a governor, because he was an educationist long before he was a governor, probably something you continue to do for life. And we wanted to request his support to get this word out, including the book we have published. We believe completely that the reform of our technical education system is the way to go. It is the way that we are going to create jobs for our young people, because if you don't give our young people skills, then it's very unlikely that they are going to be able to get or sustain jobs.
TVET education is key if this country has to develop, focusing on cottage industry and self-employment, because for now, almost 50 years since we gained our independence, we are focused too much on the academics. And these academics are not generating a youth that is self-reliant. They are, you agree with me that majority of them are walking around with heaps and heaps of certificates, but they have no jobs. Yet the tragedy of it all is that they have no skills. They are educated, but can hardly sew on a button. That is a tragedy. And really, in our fiddling with education systems, Kenya has continued to try as many ways of making progress as has been precedents. And now you are well aware that we are in the CBC mode, where we are trying to focus on competence-based curriculum. And it's unfortunate also that even this one is not being done right. And therefore, in my capacity as the chairman of the Council of Governors, I embrace wholly this effort by this team to ensure that the TVET education gains its rightful place, not only in counties, but in the national education system. We have had fruitful deliberations, and we will focus on a journey together to ensure that we bring the plight of TVET to the forefront and that we get governments to focus on.
Seneta wa Kakamega Cleophas Malala amewauliza wanasiasa nchini kujitenga na mchakato wa ununuzi wa kampuni ya sukari katika juhudi za kuinusuru. Seneta huyo alibaini kuwa juhudi zake katika bunge la Seneti ziliwafanya wazabuni zaidi kupendezwa kwa sababu ya uwazi, ikiwa ni pamoja na bei ya juu zaidi ya shilingi bilioni 28.7 ikilinganishwa na shilingi bilioni 5 hapo awali. Seneta huyo alikuwa akizungumza kaunti ya Kakamega kwenye mkutano na waandishi wa habari, ambapo pia aliuliza serikali ya kaunti ya Kakamega kuchukua hatua za kusambaza milioni 300 zilizotengwa kwa wakulima wa miwa ili kuwaruhusu wakulima kulima miwa ili kampuni iwe na malighafi.
Kwanza tungependa kuchukua fursa hii kushukuru benki ya KCB na yule receivership manager wa Mumias Sugar Company. Mnajua vizuri sana miezi 5 zilizopita kulikuwepo na shida kidogo kwa ile process ya takeover ya Mumias Sugar Company. Mimi kama seneta wa kaunti ya Kakamega niliweza peleka jambo hilo kwenye Senate, na Senate ikasema kwamba ni lazima process hiyo ifanywe kwa uwazi, kwamba wapeane advertisements, kila mtu ambaye angependa kuja kuchukua Mumias Sugar aweke makaratasi yake. Ningependa kuripotia watu wangu Kakamega kwamba process hiyo ilifanywa vile Senate ilisema, na tukapata bidders 8 ambao walileta makaratasi zao wakisema kwamba wanataka kuchukua Mumias Sugar. Ile kitu ambayo nimefurahishwa nayo ni kwamba sasa tumeona kupitia process hii ya uwazi, tumeona kwamba tumepata sasa even better bidders, kwa sababu yule bidder wa kwanza alikuwa amesema kwamba wanataka kupeana Mumias at 5 billion. Tumeona hata yeye aliongeza akafika 8.7 billion. Sasa kama ingekuwa mimi seneta kupeleka swala hili kwenye bunge, Mumias ingeuzwa tu na 5 billion peke yake. Lakini sasa hivi tumeona the lowest bidder sasa ako at 8.7 billion na the highest bidder ako at 27.8 billion. So sisi tunasema tunajivunia process hiyo ambaye mimi nilianzisha, na kama singeanzisha mungeona factory yetu ingekuwa imeuzwa na imetupiliwa mbali.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya ufufuzi wa kampuni ya sukari ya Mumias ndio inayotutamatishia taarifa zetu usiku wa leo za Mwale saa moja. Shukrani za dhati kwa kujumuika pamoja nasi ndani ya jamvi lote la Mwale saa moja. Jina langu ni Kelvin Kariba, mkalimani kwa lugha ya ishara sio mwingine ila Binomi Mathu, na sote kwa pamoja twakutakia usiku wa baraka.